Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Laikipia wamefurahia hatua ya serikali ya kuimarisha oparesheni ya kiusalama kwa ajili ya kuwafurusha wahalifu na wachungaji mifugo bandia katika eneo hilo. Aidha, serikali imehimizwa kuwashirikisha polisi wa akiba kwenye oparesheni hiyo kwani wao ndio wanafahamu vyema taswira ya eneo hilo. Wiki iliyopita, waziri wa usalama wa taifa Daktari Fred Matiang'i alikuwa katika kaunti na kuahidi kuchukua hatua madhubuti.
Utovu wa usalama, jambo ambalo limechangiza Wizara ya Usalama wa Kitaifa kuzindua oparesheni kali katika kaunti hiyo, hatua ambayo imesifiwa na viongozi wa eneo hilo.
It is a call to the government. We are so young and we don't want to bury our vision and our energies in grave. Tungependa tuifanyishe kazi.
Wenye kuwalipa marisasi hawapatikani. What is happening? Nini inafanyika? Mimi nasema I'm not a politician. Mimi si mwanasiasa, but I'm very painful.
Hata hivyo, kuna pendekezo la kuwajumuisha polisi wa akiba katika oparesheni hiyo kwani wao wanajumuika na jamii kwa urahisi.
Matiang'i, you did a good job to say that illegal grazers must leave Laikipia. That one we are not going to negotiate. Illegal grazers must leave Laikipia.
Wakiongozwa na Seneta John Kinyua na mkurugenzi wa kundi la kuhimiza amani huko Laikipia Virginia Wahome, viongozi hao wametoa wito kwa suluhisho la kudumu kuhusu tatizo hilo.
Peana nafasi tuone kwamba serikali vile wamevyotangaza watafanya, na ni maombi yangu kwamba there will be a solution to this problem.
Kutanisha wale jamii wa kutoka pande ya Baringo na tumeweza kukutanisha wao na elders kutoka hapa Githiga Ward, na walikuwa wamesikizana na wakaitikia wataishi kwa amani.
Walisema hayo kwenye mazishi ya Martin King'ori aliyeuawa na wezi wa mifugo katika kijiji cha Wangwashi. Nikiripotia Kurunzi Mashinani, mie ni Ruth Wamboi.